Ya kwamba wao na Engineer Hersi alimuondoa kabisa katika mfumo ambao yeye alitarajia kwamba pengine baada ya kumaliza adhabu yake angeendelea kuitumikia Young Africans. Vipi, mbona kama Haji Manara naye tayari ameshakujengua tayari mdogo mdogo ndani ya klabu ya soka Young Africans? Maana hata ushirikiano Young Africans kwa sasa hawampi.
Kwanza hilo uloniuliza, umeniuliza swali zuri sana na majibu mazuri utayapata. Nadhani utafurahia na atakaye watatufuatilia pia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, maana mimi nina wadau mbalimbali mpaka Uingereza na mashabiki wangu ambao wananifuatilia kwa sasa. Na wananipigia simu nazungumza nao. Nadhani wanasherehekea sana wakiingia mtandaoni tu wakikutana na nyundo zangu. Hata kama yuko kazini anasitisha kwanza habari ya kazi afuatilie nyundo zangu. Sawa? Haji Manara kwenda Young African akwenda kwa ajili ya mapenzi ya timu, alikwenda kufanya kazi. Manara wakati Simba wanamwacha aliongea maneno magumu sana. Unaambiwa siku zote usitukane mamba kabla hujavuka mto. Vuka kwanza afu tukana. Manara katukana mamba mtu hajavuka. Manara alifikia kusema kwamba Simba alikuwa anamlipa 700,000 kwa mwezi. Sawa? Alikuwa na maisha magumu. Hivi 700,000 kuna mfanyakazi gani wa serikali analipwa 700,000? Kalani tu kwa mshahara ambao nilikuwa naufahamu mimi kwa sehemu mbalimbali nilizofanya kwenye makampuni. Kalani alikuwa analipwa 10,000 kwa siku. Maana kwa mwezi analipwa 300,000. Wewe unalipwa 700,000 ndogo. Kazi gani unayofanya Simba wewe? Maana sasa anazungumza kama sisi wadau. Hivi mimi hapa tu nilipwa 500,000 na Simba, hapo natangaza hiyo hela ndogo. Mimi nabeba mzigo au makuli tu. Mtu anabeba tani 1000 anakuja kulipa 20,000 mwisho wa kazi. Wewe unalalamika kwa ajili ya maneno, unalipwa 700,000 unasema ndogo. Sasa yale maneno yake saizi ndio yanamhukumu. Ndio maana nimekwambia hela kuhesabiwa. Malipo wapi? Malipo duniani hapa hapa. Wewe ukifanya utalipwa hapa hapa. Kule utaenda kuhesabiwa kaa kundi lile, kaa kundi lile. Kwa hiyo Manara kachagua kundi la watu wasioenda shule. Kwa sababu alitangaza timu ile wenye uelewa ni watu wawili. Baba yake na mzee Kikwete. Lakini tunashangaa Manara kaenda kule kule kwenye timu yenye uelewa wa watu wawili. Je, tujiulize na yeye alikokwenda kule, je, yumo kwenye watu wasioelewa au na yeye kajiongeza? Kuna kauli kaiongea kwamba kajiongeza kule alikokwenda kwamba na yeye ni mtu wa tatu. Ulisikia kwa muda wote huu? Naomba uniambie ndugu yangu. Ndio maana nimekwambia hapo utapata madini. Ulisikia kauli ya kusema kwamba nimeongezeka mtu wa tatu mwenye uelewa kwenye timu? Maana na yeye uelewa hamna.
Ndio maana wamemtoa.
Ndio maana nimerudi hapo hapo. Hizo sio shida zetu. Yeye katangaza kule wenye uelewa wawili. Lakini mwisho wa siku naye kaenda kule kule. Na alipofika tukatupa jina, nadhani unalijua. Alipofika kule katupa jina gani? Makolo. Sawa? Ana wao mashabiki wakaanza kusherekea kuwa sisi ni makolo. Neno kolo ukilitofasiri, Manara ana pande mbili. Upande kwa mamake Manara ni Mzaramo, Kolo ni mjomba Kizaramo. Kwa hiyo manake Manara kaendelea kutuheshimisha pamoja yuko kule, lakini wao wakajua Manara katutukana. Si ni kitu cha kituko, cha ajabu. Kumbe Manara katuheshimisha. Ndio maana nakwambia Manara kule kaenda kutafuta nini? Ugali, lakini ugali kaenda kutafuta vibaya. Usidandie lori kwa mbele. Lipishe lipite, dandia kwa nyuma. Lakini yule Manara kadandia lori kwa mbele, kakosa hela, kapoteza umaarufu, saizi anajitafuta. Nimwambie tu, kama huko maisha hakuna, usitafute kiki. Saizi Yesu chamkamata mbaya wetu, tuache tumhukumu. Wakati hapa wanashinda shinda hapa. Ulisikia Manara anajifanya kusema mimi engineer siongee naye vizuri. Gamondi sina maelewano nayo. Au GSM sina maelewano. Ulimsikia? Uliwahi kumsikia? Kwa nini saizi jamaa zetu wanahangaika na yeye sasa anataka kujifanya kutaka sehemu ya kujifichia? Hapa sio kichaka. Msimbazi sio kichaka cha kujifichia. Msimbazi ni barabara iliyonyooka, ndio sehemu ambayo inagawa barabara zote za pale mjini pale Kariakoo. Kwa hiyo usitake kutuchafulia. Tuachie tufanye kazi ya adui yetu. Usitutoe kwenye reli hata robo. Sawa? Shida na engineer, shida na GSM, shida na Ally Kamwe, sawa? Shida na Gamondi, kamalizaneni huko Salamanda huko. Sasa tuhusu. Tunakuomba chonde chonde. Sawa? Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana kulifind, Mwana kuligeti.
Sawa? Sawa? Asiyofunzwa na wazazi anafunzwa na ulimwengu. Acha ulimwengu ukufunze. Sio shida zetu na sio kosa letu. Ulilia sana ulivyotoka Simba. Wanangu mimi wataishi vipi? Na familia mimi. Ulilia, lakini baadaye unatoka unajifanya wewe mwamba umepewa 600,000, unaitukana Simba, unatangaza ulikuwa unakulipa 700,000. Sio hela, haikuendeshei maisha. Kama sio hela, kwa nini ulilia kwenye media kwamba wewe una familia? Unaendeshaje familia yako kama 700,000 ndogo? Sasa miemko imekuponza, tuache tumkande adui yetu. Hatutaki kabisa kujipendekeza kwetu, hatuna urafiki na wewe. Sawa? Angalia maisha yako.
Iache Simba ikiwa salama. Na tunaomba viongozi wa klabu ya Simba akiwemo na mwekezaji Mohamed Dewji Mo, alikuwa anapiga simu kabla msimu huu haujaanza, usiku na mchana anaongea na Dewji, anataka kazi Simba. Simba hakuna banda la kuku, Simba hakuna banda la nguruwe, sawa? Simba hakuna kiwanda kinachotengeneza bahasha za kuweka barua, hakuna. Sawa? Simba ni klabu ya kucheza mpira. Katafute kazi huko, GSM ana kazi zake viwandani huko. Ana kiwanda chake kipya, anajifunza kuuza maji na kuuza energy inaitwa Jiboost. Unajua kuboost? Nenda kajifunze kuboost huko. Tuache na Simba yetu. Hatuna shida kusaidiwa na wewe kwa maneno. Sisi tunajiweza. Ili ni jeshi la wana Simba, sio jeshi la Manara hili. Tunakuomba sana Bwana Sande Haji Manara, ni wajina wangu. Ndio jina maarufu ninavuma mtaani kwangu nakokaa hapa ABC. Mpaka watoto mimi naitwa Manara kwa sababu mimi ni Haji na yule ni Haji. Yeye Simba na mimi ni Simba kabla hajaondoka. Kwa hiyo nakuomba kwa heshima na taazima, hatutaki kabisa ukiingia mitandaoni kuitaja Simba. Taja bwaga bwaga yako, taja kina engineer wako, kina GSM wako na kina Ally Kamwe wako, usituguse. Maisha yako sisi hatuhusu. Tuachie Simba yetu, tumemtafuta adui yetu tushampata, acha tumkanyage. Wenyewe wanaita kufanyaje sasa hivi? Kuna lugha mpya imezaliwa sasa hivi. Kumfanyaje? Kumchecheta, kumchenyeta, sio kumfanyaje? Kumchenyeta. Tuachie tumchenyete. Usiguse kabisa habari zetu. Huyu tushamtafuta kodi zake tushatupata, tuache.
Wao wanachokidai amefungwa na Tabora na Azam, mbona mnafurahi nyie?
Kwani kufungwa na Tabora na Azam, Simba anaongoza ligi ya ongozi?
Simba anaongoza ligi.
Inama endapo angemfunga Tabora, Simba leo angeongoza ligi.
Asingeongoza.
Kwa nini sisi tusisherekee? Sisi sio maboya blaza. Yeye hata akifungwa na Kiluvya, kama yupo kwenye ligi kuu, sisi tunapata pointi 3. Tunakaa juu. Ndio maana nakwambia tena na nimetaka nisahau. Tunamuomba Mohamed Dewji Mo, kama wana Tabora wametoa gunia 10 za mchele tani moja, mimi naomba na wewe ikiwezekana ununue hata tani 5 za mchele kwa ajili ya Dar es Salaam, kwa sababu Jumatano sherehe inafanyika Tabora. Kwa nini tusifanye nchi nzima? Kwa nini tusifanye nchi nzima?
Ni makero, ni kukera
Ni kukera tu. Sasa hizi wana Tabora kule nimeona wana bango, sio wamechapisha lini lile. Wanalo bango lile la 3-1 kwenye gari ya wazi ile.
kwenye gari kile
Si unajua zile gari za kwenda bichi?
tizi.
Au Mheshimiwa Magufuli akiwa kabla hajaondoka duniani kwenye utawala wake alikuwa anapanda kwenye gari zile za wazi, akiwa anatembea kwenye gari la wazi. Ndio alichofanya Tabora, wako kwenye gari la wazi na bango la 3-1 wanalo. Na nyuki wametanda pembeni kibao. Nyuki kibao kwenye ile bango la 3-1. Ikiwezekana Mohamed Dewji ni tajiri namba 5 barani Afrika, tajiri namba 1 Tanzania. Ikiwezekana nunua mchele tani 10 kwa ajili ya wilaya zetu za Dar es Salaam zote. Sambaza upendo siku ya Jumatano na sisi tule mchele, nunua na ng'ombe zako 1000, gawa kwenye wilaya zote. Watu walikuwa wanakunywa supu Jangwani ya vibudu. Nunua ng'ombe peleka pale machinjioni Vingunguti, sehemu salama, wakachinjwe pale kihalali, kila tawi la Simba.
Kila tawi la Simba
Gawa nyama, tule nyama kuanzia juma hiyo Jumatano tule nyama. Usiku wa Jumanne tunakesha. Usiku tunakesha na nyimbo ya Harmonize. Wilaya zote za Dar es Salaam kwenye matawi yetu yote tunakesha. Alafu Jumatano tunakula nyama, tunaungana na wana Tabora. Hii ni sherehe ya nchi. Sio sherehe ya Tabora tu. Hii sio sherehe ya mkoa, hii sherehe ya nchi. Kama Mama Samia kawapongeza Tabora, sisi nani tupinge?
ni makero tuna masimamo.
Kama Mama Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kawapongeza Tabora na Azam, sisi nani tupinge? Tumeletewa asali hapa. Nyuki wametawala mtaani. Kwa nini tusifanye sherehe? Wewe ukikutana na nyuki anakupatano, nyuki na muda wa kukupatano mwana Simba. Lakini mwana Simba akikutana na nyuki amgonge anampatano. Bwaga bwaga akimuona kokota anamkimbiza. Pigwa nundu. Umeona bwana? Kwa hiyo ni sherehe kubwa. Kwa hiyo naomba tajiri wetu kama unasikia, naomba ulifanye hilo jambo, itakuwa surprise kubwa kwenye taifa hili. Kama wao walibandika mabango Shekilango, mwendo kasi kote wamebandika mabango na supu wanakunywa kila siku. Tunaomba fanya hilo jambo ili tuendelee kukera na kukera. Kabla hatujaanza hamasa kuelekea mechi ya tarehe 27, tuanze na hilo. Tuanze na hilo. Wao walitukera, sisi hatuwakeri.
Tuanze na supu.
Sisi hatuwakeri, sisi tunawanoa. Wao ndio walitukera, sisi tunawanoa. Sasa tuwanoe kweli kweli. Ili mpaka tukirudi kwenye break hii, vipara wote wawe na vipara, wana Jangwani wote wana vipara. Si Gamondi Day ilikuwepo, walikuwa wamenyoa vipara. Sasa muda wa kunyolewa vipara wana Jangwani ndio huu. Gamondi anaondoka, lakini anaondoka tunamwaga kwa vipara. Si anaondoka, Gamondi Day nyingine ni hiyo. Wanyoe vipara wakati anaondoka. Ukisikia tu ripoti inatoka kwa klabu, Gamondi anaenda airport. Watanzania wote tunyoe vipara kumwaga Gamondi. Hii safari yake hiyo iwe salama anakokwenda. Kwa maanisha kwamba tulimkubali, alifanya kazi, amemgonga Simba mara 4 mfululizo, lazima tumuage. Sababu wenyewe wanasema mbona Gamondi anazungumzia na ushabiki wa upande wa pili. Nimesikia vyombo vya habari vinazungumza jana. Mbona wenyewe waongee? Wanaonekana wanaongea Simba. Sasa Gamondi tunamuogopa nini? Katufanya nini? Tumeenda wote kimataifa. Kaenda robo finali na pointi 8, Simba kaenda robo finali na pointi 9. Kwenye makundi wao walikuwa na namba 1 National Rally ambao walikuwa wanamzi yake sana akicheza na Simba. Wamevaa misuli hapa. Chupu chupu hapa. Misuli ianguke. Wamepata ushindi.
Sio mpaka
Wameenda kule wamepigwa chuma moja. Simba na Wydad namba 2 barani Afrika. Wale pa namba 1, sisi tukapewa namba 2. Nakumbuka mechi ya kwanza Wydad tucheza nao kwao.
jioni kabisa.
Chuma moja dakika za ziada. Na wakumbusha malalamiko yenu ya goli la Mashujaa kule Kigoma ndio tuliofungwa na Wydad kule Mohamed wa 5 Morocco. Goli lile lile. Dakika zimeongezwa 6 lakini refa kaongeza kwake moja. Dakika ya 7 tunafungwa goli. Sione kwamba sio Kigoma tu hapa. Kimataifa kwenye makundi katugonga Wydad kule chuma moja. Lakini kaja kwa Mkapa kapigwa chuma 2 safi.
Na William Somba.
Somba Onana akawachukua vijiji, kitongoji, serikali ya mtaa, mbunge mpaka diwani. Amebutua mpaka diwani. Kwisha. Shughuli imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo huu ni muda wa mwendelezo wa kuwanoa, sio kuwakera. Wao walitukera, sisi tunawanoa. Na mpaka taarifa zilizopo nimekuta jamaa zangu wanachapisha yale mabango ya kazi. Si unapata mabango ya kazi yale au ya kujiunga na Freemason? Yanabandikwa wapi yale? Kwa hiyo ukisikia mtu anakugasi, wewe bango linabandikwa kwenye mstimu. Watu walibandika mabango kama yale makubwa. Watu mabango wanabandika kwenye mstimu, usipate shida ukigusa tunaliona ile. Wewe unasoma unajua habari za kazi, kumbe unakuta habari ya nyuki. 3-1. Halo, watu wana balaa, wana kebei. Watu wanawachenyeta, wana Simba wana furaha. Halo, sasa mimi najiuliza huu muda wote hii furaha wataenda kuipoteza lini? Hii furaha hii kuipoteza.
Wakishinda ndio story wanaua.
Wanashinda kati timu tayari ishavurugika. Kipala anaondoka. Si nimekupa taarifa hiyo ya ndani? Kipala saizi wako kwenye makubaliano ya kuvunja mkataba. Shughuli imeisha, hafanyi kazi tena Bwaga Bwaga FC. Mimi ndo nakupa hiyo kodi, kaa nayo utanitafuta.
Aje Msimbazi?
Wapi? Msimbazi afanya kazi gani?
Kwa kocha.